Maoni yake.
My brother Eugene and Excellencies Rigathi Gachagua, Excellency Kalonzo Musyoka, who is also my coalition leader. Mimi nitachukua 90 seconds. 90? Kwa sababu within 90 seconds hiyo barabara tumeoneshwa huyu mtu ambaye anaitwa William Samoei Arap something lazima aende nyumba. Hello? Na nimefurahi kuona rafiki yangu hapa Geoffrey. Nilikuwa nimemwambia hapo awali tukikutana pale Nairobi Club, you are dealing with a mkora. I'm happy to see you here. Sio? Three things. Ya kwanza, mimi ndio executive director wa Azimio. Ndugu zetu wametangulia, wameenda kutafuta shamba ambayo sisi ambao tumebaki tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo tutabeba hiyo nyumba yote pamoja na foundation, tutaleta mahali ambapo mmepata ile shamba, sio? Wengine mmeenda na mattress, wengine mmeenda na nini na vitanda, lakini sisi tuko na ile nyumba na foundation na tukiongozwa na Kalonzo. Kwa hivyo tuko pamoja kwa vita hivi. Ya pili na ya mwisho, rafiki yangu, sijui kama ni rafiki bado, lakini rais kwa wakati huu, juzi ameingia Western akasema kwamba Wakenya watahara. Si alisema ama kusema? Si alisema utahara? Sasa mimi nimeongeza hivi, hawa Wakenya they are 57 million against one. Hello? Na hawa wanaume na wakina mama ambao wako hapa, tutaunda team, na kazi yangu ni kuunda team ambayo itampeleka Kasongo Kaongo nyumbani saa 2 asubuhi, na kazi yangu kama ED wa Azimio ni kutengeneza chopa, kwa sababu tutampatia heshima yake, kumpatia chopa, kumpeleka Sugoi yeye na familia na virago vyako, na nimemuuliza aanze kupanga virago. This is a war of 57 million Kenyans against one. Mungu abariki.
Asante sana, Philip. May I invite my brother Cleo Malala. Na huyu jamaa ndio amealika Riggy G kule Kakamega. Wakenya walimpokea Riggy G in a very special way. Ndio mnaona Kasongo alikimbia kukaa siku 6 Western because of that visit. Karibu Mheshimiwa Cleo.
Asante sana, the deputy.